Alors, nilipenda kujibu kubitu vyenye nasikia hapa batu biko nasema sema zaidi, niko napenda kujibu General Mayele na hiyo audio yangu mutume paka Kinshasa, muitume mu makonti zote, nataka kubambia réalité. Mimi na regrette ça mutu kama Mheshimiwa Mayele hangoi bitu vya bujinga hivi. Mimi sitasema huko, sitaogopa kusema. Mimi nitakwambia sababu ndio mara kwanza kukuona sana, nilikuona wakati tulifanya repli. Ile repli tulifanyaka repli stratégique ya yenye muliujishaka kule mbele selogisi mulisikilizanaka na ulikuwa mwabyo ndani, sababu maaction ulitutendea we pale Lusambo mpaka leo hivi ningali kinajiulizaka na weye au yafungwa weye unaweza ambia Yakutumba kama alipata masira akameza akaima bengine. Eske wewe na wewe unaweza masira ya gouvernement kweli? Mungu akusamee kweli, sababu gouvernement hayabatambua. Mais sisi tunabatambua tu kwako. Weye kweli ulikuwa kule mbele, atakuwa anajua kama uko adui kweli. Wakati Uvira tunatoka bila risasi, na wewe ulikuwa ulipiga risasi fasi gani? Tukarudia leo, wewe unaanza sema Yakutumba balimpa masira akakuima weye akaima bengine. Hapana, sie bengine tulipokea, sie bengine tulipokea. Wewe hawawezi kukupa sababu wewe deja unaonekana kwa M23 kwa vitendo ulifanyaka, tunayua. Unasema tutaanza rudiana kusi peke kama wengine hawapate masira. Huko mumundo wengine ya chama yako ya M23 wanakupa donc balisha kuintoxicate kusudi upike benzenu. Tunayua. Sisi hatuna mbile vitu. Masira zilikuya Yakutumba kabula mamuvuma zote. Gouvernement ilimpa oda afanye coordination moya ya wazalendo. Kila mtu kuna na chama yake, kila mtu kuna mfumo wake. Coordination ikuwe moya ya politique na ya armée. Mtu wa batu akatuita, lakini wewe Babembe mtanisamee sana. Mimi siwezi tukana Mbembe sababu mimi naishi kwa Babembe. Eh bwana, nikisema niko Babembe ni bajinga, mtasema oh no, peut-être anatutukana tena muuni winde. Mimi naona murudiane kwa mwakili ya bababu zenu. Naona sasa Babembe banaanza kula rushwa kweli. Mimi nakubali sasa, Mubembe mchukua, mimi sikuwa na wazaka na yuko anaweza kula rushwa. Aliita memvuma yote. Aliita Kadandari beni balikuwa sur place. Na aliita mivuma yote mukuye au kukuyaka, akakabula masira zote tulipewa 15 15. Mimi mwenye kusema na we hapa chama yangu ilipewa 15 15 15. Aliita Ngoma Nzito, aliita Kakobanya, aliita mamivuma zote zote, kwanza sitakutaia zote tena juu ziko mingi. Bakwini Sera, Mama Kanaki, e bali presenter balipata ile masira. Sijui masira kani alimeza huyu Yakutumba. Peut-être ku masira hilo tuambie, lakini hata kusema neno moja juu yako wewe General Mayele. Kwanza mimi na regrette wewe unalomba masira, unalilia masira. Wewe tulitoka kule tunarudia nyuma, tunafika Lusambo, sisi tukajipanga pale tufunge, ukakuya na moto. Ulikuwa na basoda ine. Sisi tunajipanga pale tukasema hapa tutachunga adui sasa hapa. Kinywa yako unashuka kumoto ukalala ukasema wazi we Mayele.
Eh bwana Colonel Mayele, kama unajijua uko na akili timamu, ukumbuke vile ulifanyaka na ulombe pardon bazalendo bote na ku armée ya FARDC mbele ya Mungu. Kiniko nasema kama ni bongo, Mungu anipinie, tunaenda kuvita. Ukashuka kumoto ukasema neno hivi, mupite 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 mupite, muache M23 ingie, habatafanya kitu kwetu hapa, kuta lile risasi, mupite mwende kwa mtaende M23 ingie. Tulijangalia na bale bafuleru tulikuwa nao bandugu yangu bengine, machozi katuvuya sie bengine, tukasema hapa huyu ni general anasema hivi make huyu alishakuwa corrompu. Ukaanza ukapana na meeting papa, ukaambia na peuple yote batu bakie umanyumba, hakuna wa kutoka wewe kuki hapana, se ulituma garde corps. Mzee, unajirudisha juu, unasikia gouvernement hivi naanza enda nini, unawazia kama hatujui, tunajua byako byote. Acha kutusi mheshimiwa Yakutumba. Mimi sina kwa Yakutumba, mimi ni kuambia wewe, mimi niko kuambia siko kwa Yakutumba hata. Nakupa jina yangu uende ulize kule, uangalie, ulombe ma list kama utakuta jina yangu kwa Yakutumba. Mais sauf que napenda kusema hiki kitu sababu naona mwe Mungu napenda kugabula inchi tu. Na mnapenda kugabula hii nchi yetu hii. Vile ulisema vile ulikala tu mupombe tu, mupombe huko nakunywa lako pombe yako, huko nakunywa pombe gishi unapenda pombe na banamuke, unaenda tu kusema tu vitu vya vile ase biende kwa president. Papa, huko batu biko hapa biko naongea na president. Bako hako bako nakwambia hivi ujue vile kuko batu bako hapa biko na surveiller mivuma yetu yote siye bazalendo na gouvernement. Bana bayua bana yua. Unasema huyu Yakutumba kubeba kafasi Yakutumba alikuwa mpori. Leo sinjo mnakubali kama aliingia kupori au mnakubali kama alikuwa kupori juu ya kutetea nchi yake. Wewe ulikuwa mu gouvernement. Ulichikaka kama ule aliingilia kupori juu ya kutetea nchi. Leo hivi unaanza msema alibeba wapi? Alibeba wapi? Babembe. Babemba msikie huyu mtu yeye unasema kama kweli huyu alishakula rushwa tu wazi na bi alituambia kasi wazi. Banemi banakupatia makuta. Makuta ya makabila ulikula juu unasikia makabila leo abana ako basha kufa kufa leo hivi unataka rudia kusema wewe mguverneur. Kwanza mimi sikusabia haki tena kama uko mguverneur. Vraiment nasema hii neno mtumie Yakutumba audio. Yakutumba. We na wewe ukibeba tu o masirazi na kuya unapatia Mayele. Maki na wewe uko adui. Na wewe uko adui ya nchi. Na wewe kusudi uone kama hii nchi haina yako. Juu kuna wazi nchi ni yako. Na wewe tutakutia njia mo naye. Wewe uko patriot, baki mu patriot yako, baseme basiposeme tuko tu baseme basiposema, wewe uko ozaka kawana otelemi telemela pays na biso. Hivi nakuambia kama ujue na Kinshasa kinye yeye kuna sema kwa hiyo kuna sema president bote banakutilia roho sababu ko patriot. Leo naneza kama mavendeza kama 23 za mpori akutikisika, uli balikuletea makuta Kabila na bazungu saki ya dola mupori, ukabeba bulongo we ya kutumbuka, bambia hii bulongo yangu, hii bulongo ya Kongo inapita hii makuta yenu, ukabafukuza. Huyu nakwambia kama leo unajua yeye alikula makuta ile $2000 walimpatia, akakunywa kunywa mapombe na muishi yako. Mayele anaanza sema vitu byeni abina maana ase Yakutumba alikula masira. Mboshe tulipokea kama wewe yakupokea, sisi tulipokea kama wewe yakupokea, bata kufuata weye. Balimpa ordre tufanye coordination moya, ukwe chef moya kusimamia benzake bote, kila mtu akona mvuma yake. Haina mubaya kama mkomprendre mketu baambie mwenye kusoma kwetu muambie namna kani vitu vinakuwaka. Hatuwezi kuwa na macoordination 50 coordination. Ndio maana mlipana ile mwingine mkakula kula marushwa yenu.
Leo hivi Yakutumba narudia nyuma akafunga makobola. Bila Yakutumba kufunga makobola, wewe ulikuwa ushapana sisi swima bafike tu bapite. Wei Lusambo ulituambia sisi tukapita tena brrr, baraka na tukarudia tena kule kufro. Jua maneno yako, masemi yako. Leo wewe unaambia Yakutumba aseme tulikuwa na ba FARDC. Watu wakakuogopa. Leo wewe unaambia Yakutumba keno. Ono kama zile masira zionekane kwako we kama kwenu mwei. Tutafuatana sisi kwa mutapigana na banani. Wei utaona pima kwa risasi hata moja. Kwanza Yakutumba mimi niko namuomba saa hii. Mjinga mwenye atapima Yakutumba. Huko na batu benyewe tunakuangaliaka tu hivi tunakuonaka huko tu patriote me. Hatujui tufanye nini. Batu saa bale vile tupe saa mie huyu nipe ordre mie Ilunga mwe niko nasema hapa Bilungi. Nipe ordre na kikosi uone nibebe kikosi yangu. Uone kisi ndampika kumkimbiza na mumai ndio ndaenda umwanga. Mwe munakunywa mapombe ku barabara, batu kuna kufa maminembwe. Batu kuna kufa kule mbele. Mwe Mungu unaikalia Lusambo kukunywa mapombe yako pale kukunywa na banamuke bengi. General wa Manchoko mwenye uchako kama yeye. Uko unapenda uzarau tu. Yakutumba tu hivi mwenye anaikala yuko na waza mawazo ya nchi yetu kwa yuko naenda. Wewe ulituambia si tutoke Lusambo, ukatale, udémentir kwanza. Ukidémentir hii make uko mbembe wa kweli. Mungu akusamee. Na baraia yenu pale bote bana hiyo bia ulisemaka wewe. Leo unajirudisha kuwa nani? Tunabiyua papa na bishafika Kinshasa byako. Bishafika Kinshasa, bilishafika Kinshasa. Bia hii bia mimi nakwambia bilishafika Kinshasa. Wewe unacheza. Acha ile habari ile. Na mimi naomba kwa watu bote tuwe kimoja. Tusifuate batu kunafanya huyu anafaa coalition. Nasikia tena mwingine mjinga anaenda faa kama coalition nationale, kama coalition provinciale kule manini. Ni mjinga sana ule naye. Njoo beni bana kula kula makuta. Lakini coordination itakuwa moja tu, bapende basi kupende. Hatuwezi kuwa na eske tuko na region mbili huko. Eske tuko na coordination mbili ya bazalendo Kinshasa? Kwa nini sisi tutakuwa na coordination ya mingi? Ndugu zangu mujirudishe. Mwenye kusoma rudia mwakili. Naona sisi tuko na bangalia tu jua hatuna bahati. Hatuna bahati malgré tuko bakongomani sie bote. Lakini huku amujue batu bengine. Basi batu sa bale banaweza tukomande sie kweli. Juu tu, juu tu, juu. Tuseme tu juu tu. Ah, habana capacité ya kutukomande sie. Utanikomande mie, mimi nakupita akili na kupita kupigana na kupita tactique. Muwache, muwache, muwache. Msifuate bile bine huyu Mayele anasema ni mjinga na bine ule mwingine kuna faa kule kama nani biko namuita kama ngoma kama nani kama nani. Eko naongea mu makanisa hapo tembelea babembe. Tukona babembe, babembe bapiganake. Chini donc si mjinga moyo moyo sijua hata. Sie tuko napigana nabo tunajuana sie peke tunajuana masiri. Bile sinikujisha kwa adui. Bali mwarishishe na tulisha bipetisha bipata shio. Aliongea jana mkanisa. Kanisa moja aliingia kule mkwabo kule kama Kiliba kama wapi kama wapi. Yote tunatufikia tuko na regretter sana. Kama nivuta bangi kama ni nini kama ni nini. Hapa batu habana akili sana. Habana akili zaidi.
Mtu anasilishe tunasikia kama
Alors tuchunge Mungu atasaidia nchi yetu bilishaisha. Nchi yetu vita tunaimaliza. We mwenye kusema hapa asi tutarudishana, tutarudiana sie kwa sie. Pima kwanza kama uko mwanaume Mayele. Uone kishi tutakupika sie bote. Hapana ya kutuma. Sie bote tutakupika wewe. Hey, acha bakia Lusambo kunywa mapombe kule sambaza pale masamaki mamikeke. Wewe mlevi wewe utafanya nini hata mu gouvernement yetu ingie leo? Achana bile byako. Capacité yako ni ya chini sana, achana na ya kutuma. Okay, hii audio yangu muitume kote, muitume na mpaka takwa. Kama unaona bibuko wamo biko na president pembeni mumpatie. Basi tutie, basi tuchanganye sisi, hatupendi kuchanga, tunapenda tufukuze adui. Masira ya kutumba zina kuyaka na anatupatia na alitupatia.
Kulikuwa maaka ya nwari biko naita biko na surnommé Corbeau. Sisi tulipata 15 yetu, kila tulikuwa bengi pale, angekabula ye sisi ilikuwa kidogo. Weye mwenye kukuyaka akuipata sababu we kwanza, we kwa ni adui. We ni adui papa Mayele, we ndio tufaniaka pale, natoka sema hapa ni kweli. Acha vyako kama upendi nini koyola wewe ulale.